Monsieur le gouverneur à l'intérim, chers membres du gouvernement provincial, Monsieur le maire de la ville à l'intérim, Madame la chef du bureau du genre, famille et enfants, chers invités à vos titres et qualités, bonjour. Amjambo. Wamenipa kazi ya kuexpliquer kwa ajili ya thématique ama sujet ambayo inasema paix, cohésion sociale et cohabitation pacifique. Juu ya amani, cohésion sociale na cohabitation pacifique. Jambo ya pili ni kuchambua madéfis fulani fulani ambao tuko nazo hapa Uvira kwa ajili ya amani na cohabitation pacifique mais aussi na cohésion sociale. E jambo la tatu ambalo tutamalizia ni kupana maalternative fulani fulani dans le sens ya kupromouvoir amani hapa kwetu Uvira, cohésion sociale mais aussi cohabitation pacifique. Tutaomba razi kwa mama zetu, tutakuwa na changa Kifaransa na Kiswahili. Alors, définition ya amani iko msens mingi, mais kwa sens yenye iko simple, amani ni ensemble ya macomportement. Amani ni tabia. Amani ni façon yetu ya kuwaza, façon yetu ya kuona vitu ambayo inasaidia wewe kwanza mwoko na viwaza, ukuwe na tranquillité na we peke, ukuwe na amani na ndugu zako ambao unakaa nao, na ukuwe na amani na environnement yako. Yaani amani inagusia mambo matatu: wewe peke kwanza, mtu binafsi, juu pour que ulete vita na mwingine, ile vita unaianzaka kwanza na wewe peke. Ile amani hailombi tu ikuwe ya wewe peke, inalomba aussi ikuwe na ndugu yako ambaye mnakaa naye mu quartier moya, mu avenue moya, mu ville moya, mu entité moya, mu Kongo nzima ama mu Afrika mzima. Mais ile amani inagusia aussi mazingira. Wakati hauheshimu mazingira, hautaki amani. Cohésion sociale ni nini? Cohésion sociale ni processus ambayo nchi inaweka mamécanismes ya kusaidia kila mwananchi aishi kwa amani na apate mapashwa yake gisi ilivyo, kwa kupinga ubaguzi wa rangi, wa ukabila na kupinga pia mainégalités sociales. Hatuwezi sema ya kwamba tuko mu cohésion sociale wakati watu wamoja wanapokea pesa nyingi na wengine wanakosa mshahara. Hapo hakuna cohésion sociale. Hatuwezi sema ya kwamba tuko na cohésion sociale wakati tukingali naangaliana kumapua, kujuger que huyu mtu ni wa mubaya ama ni wa mzuri, uko namwangalia ndio kumapua.
Avec 15 minutes.
Donc cohésion sociale inabidi nchi, gouvernement njo acteur wa kwanza wa cohésion sociale. Kama cohésion sociale inakufa mwinchi, maake kwanza gouvernement njo alifaili. Na pour que le cohésion sociale ikuwe, kuko ile tunaita mapiliers. Pilier ya kwanza ni ile wanaita ordre social. Kitu kya kwanza ke kinasaidia nchi kukuwe amani na kukuwe cohésion sociale, il faut kukuwe justice. Wakati muinchi hakuna justice, quel que soit tutaita wazalendo, tutaita FARDC, tutakuwa mwele tunaita cercle vicieux. Il faudrait pour que tukuwe na cohésion sociale hapa kwetu Uvira, justice ikuwe. À part justice, kunaita ile yenyewe tunaita contrôle social. Wakati sisi wenyewe hatujijui, hatujicontrôler, Kila mtu anafanyaka vile anajisikia. Nikijisikia sai kuchamba gouverneur mu réseaux sociaux, mimi namuchamba na mwanza vya bongo na vya kweli, hakuna mwatanifunga, hakuna mwatani zuru. Na mi kesho bananichamba, mwingine anachamba maire de la ville. Kama hakuna ile contrôle social, kila mtu anafanya vya anajisikia, ina rendre ce que tunakuwa mwa ile wanaita état de jungle. Ya pili yenye inasaidia cohésion sociale ni ile wanaita solidarité sociale. Hatuwezi kuwa na amani wakati hatupendani. Ukiangalia Uvira yetu tunaishi mu hypocrisie. Mu maconférence hivi tunaonesha non, on est des ambassadeurs de la paix, busiku maréunion wa machongi chongi. Oh, sie Bavira, sie Bafuliru, sie Babembe, sie Banyamulenge. Na tunabakia mwa ile hali yenye inafanya en sorte que kila mtu anakuwa adui wa mwingine. Ishakuwa kwetu habitude hapa Uvira, bakiattaquer agent de l'État, bakiattaquer mutu mu service, kabila ndio nalamuka. Balisuspendre bapadiri, kabila ndio liandika. Balisuspendre, banafunga mutu ku INPP, kabila ndio nalamuka. Banasuspendre mutu ku mairie, kabila ndio nalamuka. Na tunabakilia mwa ile hali ya fanatisme tribal, na ndio ina faire en sorte que kila poste habaoni compétence ya mutu, wanaona kabila yake. Ndio magonjwa ya Uvira. Magonjwa ya pili inafanya tusikuwe na paix na cohésion sociale, manipulation politicienne. Bapoliticien yetu bamingi bashayua mgonjwa ya sisi wakaaji, tunapenda pesa na tunapenda vitu ambayo vya hapa karibu, hatuoni kule mbele. Nini nakuya sasa? Tunaanza uana sisi kwa sisi, tunaanza chongeana sisi kwa sisi. Hautaishi kwa amani na mwingine wakati ungali na mutraiter que ni ennemi na haiko ennemi. Donc hapa kwetu Uvira, ingine défi ya kabambi ambayo ina tukumba, manipulation ya ba soi-disant les vieux sages. Jana jana hapo nasikia ba vieux sages banalamuka, si tuna soutenir fulani, si tuna contredire fulani. Ingine mamilieux ba vieux sages banakuwaka les églises au milieu du village. Mais hapa kwetu ba vieux sages, dolare yako watachanger discours ya lundi haiko ndio ya mardi. Même chose kusema société civile, là c'est plus pire. Au lieu tukuwe société civile, tunakuwa société tribale, tunakuwa société politique, tunakuwa société, société, société. Et kisha ba peuple inaendelea kusouffrir na Kongo yetu na Uvira yetu inaendelea kufanya nini? Kurudia nyuma kila siku. Na ndio nakuta ba investisseur ba mingi hawezi tena investir mu Kongo na hapa kwetu Uvira juu ya nini? Mujina inapita. Na hakuwezi kuwa amani wakati tuko na mujina fulani ndio walinommer maire de la ville. Hautaangalia compétence yake ni wa kabila gani. Ndio question ya kwanza, si wote tunaulizanaka Uvira. Ni Mubembe hatutaitika. Hapa ni fasi ya Bafuliru na Bavira. Ni Munyamulenge hatutaitika. Banyamulenge ni Banyarwanda. Je m'excuse. Banyamulenge ni Banyarwanda. Bandugu yangu, cohésion sociale ya Uvira, tant que hatuya comprendre histoire ya région ya Grands Lacs, mimi narepetaka, hatutakuwaka na amani mu Uvira. Uvira ni point, ni trait d'union entre Congo na nchi ine za Afrika. Aba Barundi wote waliona walikimbia Fizi, dans 10 ans batakuwa Bakongomani, upende ukatale. Bandugu yetu leo biko najiita Bavira, Bafuliru, Babembe, dans 100 ans, dans 20 ans ilipita, est-ce que walikuwa Bavira? Est-ce que walikuwa Barundi? Est-ce que walikuwa Bafuliru? Mwache kudanganyana na vitu ya mambo ya ukabila. Tupate compétence ya mutu, tusimjuge gouverneur juu ni Mubembe, juu ni Muvira. Angalia kazi iko nafanya. Kama anafanya kazi mzuri, usimuattaquer juu haiko wa kabila yako, ndio vinaua Uvira. Mairie yetu ya Uvira hivi na réaliser 6 ans. Mnajua nini mairie iendelee? Mtanisikize kusema kweli, tuko mu paix et cohésion sociale. Na tant que hatuambiana vérité, Uvira itabaki hivi hivi.
Yenye inaua mairie ya Uvira ni philosophie tribale. Mzee Muhato wakati anafanya kazi mzuri, bajeunes bamwa bakifuliwa wanalamuka, ni kudiaboliser jusqu'à la fin. Hata watu wafanye vya mzuri yaye, kuko bajeunes ya Kifuliru wenye batapinga tu. Maire à l'intérim iko sai ni Mufuliru, hata maire afanye vya mzuri je, kuko bajeunes ya Kivira batapinga tu, na njo inaua Uvira ile, njo bugonjwa ya kwanza. Amani, principe ya kwanza ya amani ni vérité et réconciliation. Wakati hatuanza ambiana kweli na tuitike, e bwana, mwe bajeunes ya Kifuliru mulifanya kosa fasi fulani, na mwe Babembe mulifanya kosa fasi fulani, na mwe Bamushi mulifanya kosa fulani, tunabakia muhypocrisie na venta itakuya na ile province muko nalilia ikuya hapa itakuwa tu ya malumbano. Tulilomba ville ya Uvira siza, tushafanya nini? Tushafanya nini? Amani ni wakati sisi sote tunaitikiana, e bwana, Munyamulenge kuya, Muvira kuya, Mubembe kuya, uko na nini ya kusaidia Uvira? Hautajiita mwenye mbuga na usaidii Uvira mu maendeleo. Hautajiita Mufuliru Mubembe na usaidii Uvira mu maendeleo. Mtoto wa Uvira wa mzuri ni ule ambaye hapana kabila uko anajitapa kabila na anasaidia Uvira kwenda mbele, anacréer ma entreprise, bajeunes banapata makazi, anasaidia watoto basome mzuri. Voilà ce que nous voulons en matière de paix. Alors, naenda kwa kumalizia mapiste de solution pour que turéussir kusaidia Uvira mu mambo ya cohésion sociale na mu mambo ya amani. Kitu kya kwanza tu ma association de femmes zenye ziko hapa, tufanye maplaidoyer kubakubwa. Mubakubwa muko babaya na bazuri, mubakubwa muko babaya na bazuri. Ni kwetu kukagua banani ba mzuri ambao biko natetea nchi na bengine biko pale juu ya kucréer ma division mubatu. Tuliishi tulikomalia Uvira ya 20 ans, kuko benye tuko najua kabila yabo. Mais leo même kwenda kamata carte d'électeur, il faut baulize huko Muvira, huko Mubembe, huko mwenye mbuga, huko nani. Na mule mule tena Mubafuliru tena kuko katini chini huko ulimlalamuki. Est-ce que tutaleta amani? Donc kitu kya kwanza, ma société civile, ma structure de femmes, tujikaze twende mbele ya bakubwa. Hapana tu kwenda kubalomba franga, mais kuwaambia Papa Elakano, Mungu alikupatia nguvu, anakupatia chance, leo unakuwa vice gouverneur, andika histoire yako d'une manière positive. Monsieur Kifara Kapenda Kiki, Mungu anakupatia chance, unakuwa maire à l'intérim, andika histoire yako Muvira d'une manière positive. Voilà plaidoyer. Haiko ile plaidoyer kwenda watapa. Oh, mlifanya vya mzuri. Vyote vya niko nafanya haiko vya mzuri, tusidanganyane. Kama développement haikui Muvira, kama paix haikui Muvira, les sociétés civiles, ma structure zingine ni ma structure za kusindikiza gouvernement. Kama leo tuko na vita Mkongo ni juu ya gouvernement. Juu wakati mtu anaandika vitu ya kuchamba gouvernement, anachamba autorité fulani mu réseaux sociaux, ANR iko pale iko kimya, ba agent de l'État biko pale biko kimya. Unapenda nini? Est-ce que tunapenda amani? Tunapenda kubomola?
Sema kweli baba.
Martin Luther King alisema hivi: si nous ne voulons pas vivre ensemble comme des frères, nous allons mourir tous comme des idiots. Tant que tukingali naangalia fulani hivi fulani hivi, tutaendelea kufa kama manyama. Alors, comment faire? Kitu cha kwanza ni éducation, na ile éducation ianzie kwa mafamille zetu. Tuéduque batoto yetu, tuéduque ba jeune garçon yetu, bafille yetu, batoke mu manipulation politicienne. Isha kuwa bugonjwa mba jeunes mingi ya Uvira, Pour que apate kazi, il faut akuwe jeune de course wa politicien. Il faut pour que apate chakula, il faut akuwe jeune de course wa politicien. Na njo ina créer désordre ma réseaux sociaux, na njo ina créer désordre mubatu. Wa mama zetu wanaendelea kubakwa, wa mama zetu wanaendelea kukufa. Or tulisoma juu ya kuleta amani, hatukusoma juu ya kuleta vita. Kitu cha pili, wamama musimame. Bamama musibakilie tu ba victime, mukuwe aussi ba actrice de paix. Parce que la plupart de nos ONG à Uvira, malheur yazo ni nini? La plupart ya ma ONG Uvira ni ma ONG humanitaire. Hatuna ma ONG de paix, hatuna ma ONG de développement. C'est-à-dire, ma ONG humanitaire inajiattaquer kuma conséquence. Au lieu tukuwe na ma ONG zenye zinafanyaka ma analyse de cause na zinaziprevenir, tuanze attaquer ma cause ya manque ya paix Uvira. Hapana, unachunga basha baka ba mama 30 ase tubasaidie manguo, itamsaidia tena nini? Na wakati babiana walikamata mabunduki benye biko na wabaka, mulienda bashauria nini? Muliwafunza nini? Wazalendo wako hapo kwa nazagaa wanakunywa pombe kiolela, si wote tuko naona haiko watoto yetu, hatusikii baba kuambia kweli. Mais aba watatugeukia, watatuua. Ingine tuache hypocrisie. Uvira tuko ba hypocrite en grande partie. Tant que tuna invité ile tuna investir mu hypocrisie, hatutapata amani. Amani ni wakati roho yako iko wazi. Wakati hiki kiko noir, unasema hiki kiko noir. Hata ni gouverneur, kama hutamwambia kupitia mwingine, mufate baba, nilipenda nikuambie, nilisikia A B C D bila vitasaidia Uvira. Acha hivi, fanya hiki, fanya hiki. Ile inamsaidia. Na utaona leo juu mzee ni Mubembe, Babembe wote ni malouange ya adoration. Ole wetu, tata wetu anyambe sasa afanye putre, tata wetu maire de la ville huyu à l'intérim, sijui ni Mfuliru, ba jeune yote ya Kifuliru sai ni louange ya adoration. Wende mu réseaux sociaux, qui les attaque, ce sont les jeunes vieux. Wakati mwato iko hapa, hakuwa anafanya vya mzuri vimoya. Tuambiana kweli. Ah, est-ce que uliona ba jeune ya Kifuliru ba mingi wanabiapprécier? Ndio inaua. Niko na répéter ile mimi na yako niko napiga, on veut la paix. Donc, piste de solution ya tatu, ma ONG zetu zijiréorganiser, ma société civile zetu zitoe njala mukichwa. Ma société civile presque zetu zote za hapa Uvira ziko na maambition zenye ziko au-delà de leur rôle. Tant que moye population hamutasimama, zile société civile zitakuwa un goulot d'étranglement kwetu, parce que les politiciens restent des politiciens. Tant que si population hatuyasimama, bapoliticien banafataka rythme d'opinion, banachezaka selon régime. Mais ça tunaanza bambia baba, uko ministre, uko gouverneur, mais uko mtoto wetu, fanya hiki juu ya Uvira, fanya hiki juu ya Fizi, fanya hiki juu ya Mwenga, batasikia boga, batafanza. Eske tunaelewana bandugu? Alors, kwa kumaliza, approche ya mwisho ni kudévelopper ma stratégie ya kufanya plaidoyer Kinshasa. Kuko vingine venye gouvernement provincial iko incapable ya kuprendre ma décision mpaka Kinshasa ndio idécide. Kuko vingine tunapasha balaumu, mais wanakuta nao mbona napigwa ndio makoti. C'est la politique. Inabidi maorganisation zetu, ma société civile, structure des femmes zifanye plaidoyer mu niveau ya Kinshasa na mu niveau international, parce que mu niveau international vita tuko napitia hapa kwetu Uvira mu Sud Kivu haiko tu ya bapoliticien, mais aussi kwele maenjeu internationaux. Hapa tuko na masiège za mingi, si ndio? Tuwaandikie, tutafute numéro zabo, mais tukibaki mu mambo ya fanatisme, clientélisme, nduguisme, tribalisme, Uvira yetu itabaki ni ole na shangwe. C'est pourquoi ni kwetu sisi sote tujifunze kuanzia leo kupiganisha ubaguzi, tujifunze kukuwa ba vrai acteur ya paix au lieu ya kusubir ma conséquence. Je dis et je vous remercie.